Ni tarehe ya 20 mwezi wa pili 2020. Karibu sana mtazamaji wetu wa TBConline, ikiwa ni siku njema kabisa Alhamisi. Vichwa vya habari magazeti ya leo: Nipashe, Lissu amlipua Mashinji, asema alikosa uadilifu ndani ya Chadema, adai hakuna pengo kuondoka kwake. Habari zaidi endelea ukurasa wa pili. Kicheko kushuka bei ya mbolea, Mbatia ashtukia kauli za viongozi kuelekea uchaguzi. Hilo ni gazeti lako la Nipashe, pata nakala ya Nipashe mwanga wa jamii kufahamu mengi zaidi. Kijana afa kwa kugonga treni ya kutwa na msokoto wa bangi. Haya, Profesa Oxford asifu uchumi Tanzania. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Magufuli awapa pole machinga makoroboi. Alafu kuna habari picha hapa, wahamiaji haramu wa Ethiopia waburuzwa kotini. Haya, hilo ni gazeti la Habari Leo. Katika gazeti la Mwanaspoti, Shishimbi afichua mbinu mpya Yanga. Kumbe mchongo upo hivi, hesabu za ubingwa. Unataka kujua mengi zaidi, tafuta gazeti lako la Mwana Sports ili uweze kufahamu mengi zaidi kutokana na yaliyomo ndani yake. Msuva amtesa kocha wa Okwi. Haya ndiyo gazeti la michezo hilo. Lakini Majira, Mbatia atoa msimamo kuhusu kujiunga CCM, atoa nadhiri nzito, asisitiza hana makengeza ya kujiunga na chama kingine, awaonya wanaohama upinzani komu 30 waibuka vingine. Magereza waanza kusuka mikakati maagizo ya JPM. Tafuta gazeti la Majira uweze kufahamu yaliyomo ndani yake. La Jiji wao wameandika hivi, hii ni sauti mpya kwa Tanzania mpya, madaktari kufikisha kilio kwa JPM leo, Tadea ya uchambua ubinafsi wa Mbowe. Haya, mengi zaidi pata nakala gazeti lako uweze kufahamu. Mwananchi wao wameandika habari kubwa kabisa, Gambo aibua mjadala kibano cha watoa taarifa, hatima ya Kinana Membe Makama wakati wowote, Yanga hii inapotea dakika hizi, Mbatia wanaotaka kuua upinzani nchini hawatafanikiwa. Tafuta gazeti lako la Mwananchi uweze kufahamu mengi zaidi. Uhuru, bwawa tishio la zua vilio Dar es Salaam, diwani Chadema afungwa kwa utapeli. Bwana, ndivyo ambavyo nimekuletea magazeti ya siku ya leo, na pata nakala basi ya gazeti lako uweze kufahamu zaidi. Mimi ni Hamisi Holela, naendelea kutazama na kutufuatilia kupitia TBConline.